Naam, kwani wakulima katika kaunti hiyo wamejawa na hofu baada ya nzige kuendelea kuonekana huko Turkana, huku serikali ikikosa kuchukua hatua madhubuti kushughulikia tatizo hilo.
Kama anavyotuarifu Cheboit Emmanuel, wenyeji sasa wanaitaka serikali kushughulikia tatizo la nzige kwa dharura, hasa kutokana na kuwa sehemu hiyo hushuhudia ukame.
Wakazi wa Turkana wajawa na hofu baada ya nzige kuonekana kwa wingi mitini. Nzige hao ambao kufikia sasa wanaaminika kutoka Ethiopia na kuingia Turkana kutokea Kibish wamejaa katika maeneo ya Karoge, Lodwar, Lopuke na Lochakula.
Locust ambayo ni nzige imejaa area yangu Lokichar, Pakaroge, Lochwa mpaka zinaelekea huko pande za Lodwar.
Madereva wanaotumia barabara ya Lodwar kuelekea Kitale wanasema imekuwa vigumu wao kuona vizuri wanapoendesha magari mamilioni ya nzige hao wanapovuka barabara.
Tree locusts zimevamia sasa. Hata sasa tumepita, visibility imekuwa poa, ziko mingi kabisa. We are requesting that action should be taken. In fact, they are migrating towards the east. Hii inamaanisha imepitia hapa Karoge, ina proceed towards Lodwar na italeta madhara kubwa sana.
Wakulima waliotayarisha mashamba kwa upanzi wanasema serikali haijaweka mikakati kabambe ya kuangamiza nzige hao, huku wakisema ndege inayotumika kuangamiza nzige hao inaenda kwa mwendo wa kasi sana na haiaminiki iwapo dawa inayonyunyizwa itafanya kazi.
They should completely balance their effort. Wasiweke nguvu yote kwa hii kitu naitwa nini? BBI. Ha? Niona hii kitu BBI tangu ikuje hakuna mtu anaangalia mambo ile ya kawaida. Kila akili imepelekwa nini? BBI. Ha? Hata hii nzige inaweza kushinda BBI.
Hadi sasa tunataka kuambia serikali hata chakula ya mbuzi imeathirika. Mbuzi hawako hapa hivi, hakuna mtu yote anaishi hapa kwa sababu tangu nzige ifike hapa hivi kila mtu ameanza kutorokea kwa sababu pia ya maji kuathiriwa.
Kulingana na waziri wa kilimo kaunti ya Turkana Christopher Aletia, ndege ya kijeshi inatumika kusaidia kunyunyiza dawa kuangamiza nzige.
So there are efforts that the Turkana County government has taken. We have trained our staff and the communities. We have created awareness that how the communities can be prepared and how they can be prepared even when the planes are flying and when our ground staff administering the chemical.
Serikali kuu pamoja na serikali za kaunti zafaa ziweze kushirikiana ili kukabiliana na kero la nzige humu nchini. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Lochakula, Turkana ya Mashariki.